Mwenyezi Mungu ana uweza juu ya kila kitu? Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku as-samawati wal ard wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, nanyi hamna mlinzi wala hamna msaidizi asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl waman yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawa'a as-sabil. Je, nyinyi makafiri wa umma huu mnataka kumuuliza mtume wenu kama alivyoulizwa Musa zamani? Na anayebadilisha Uislamu kwa ukafiri bila shaka amepotea njia iliyo sawa. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'tiya Allahu biamrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wengi miongoni mwa watu waliopewa kitabu wanapenda wangekurudisheni nyinyi muwe makafiri baada ya kuamini kwenu, kwa sababu ya husuda iliyomo nyoyoni mwao iliyowapata baada ya kuwapambanukia haki. Basi nyinyi Waislamu sameheni na puuzeni, yani mpuuze haya mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu. Wa aqimu ssalata wa atu zakata wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Nasimamisheni swala na toeni zaka, na kheri mtakazozitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtazikuta kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anayaona yote mnayoyafanya. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Na walisema hataingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo. Hayo ni matamanio yao tu, si hukumu ya Mungu. Sema, leteni dalili zenu kama nyinyi ni wasema kweli. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Naam, wanaolekeza nyuso zao kwa Mwenyezi Mungu na wakawa ni watendaji mema kwa viumbe wenzi wao, basi wao watapata malipo yao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Come on, Lola kai. Come up happen.
Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake. Na hivi ndivyo wale wasiojua, yaani makafiri wa Kiarabu, wasemavyo. Ni mfano wa kauli yao wale waliopewa vitabu, kila dini moja inatukana dini ya pili. Basi Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakitafautiana. Waman azlamu mimman mana'a masajida Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayezuia misikiti ya Mwenyezi Mungu kwamba humo lisitajwe jina lake na akajitahidi kuiharibu? Watu hao haitawafalia kuingia humo misikitini ila kwa kuogopa. Yaani watieni adhabu kwa ubaya wao huo hata wawe katika hofu. Hao watapata fedheha katika dunia na katika akhera watapata adhabu kubwa. Walillahi al-mashriq wal-maghrib فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. Na mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu. Basi mahala popote mgeukiapo alikokuamrisheni Mwenyezi Mungu, mtazikuta huko radhi za Mwenyezi Mungu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa mkubwa kabisa na mwenye kujua kukubwa kabisa vile vile. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Amepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake. Vyote vinamtii yeye kwa utumwa. Badi'u samawati wal ard wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, basi na ruwaza, na anapotaka jambo basi huliambia tu kuwa, nalo huwa. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. Na walisema wale wasiojua kitu, yani makafiri wa Kikureishi, mbona Mwenyezi Mungu hasemi nasi au kutufikia hoja tunazozitaka? Hivyo hivyo walisema wale waliokuwa kabla yao. Mfano wa kauli yao hii, nyoyo zao zimefanana. Hakika sisi tumezibainisha hoja zetu zote, zimewabainikia kwa watu wenye kuyakinisha mambo. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhiran wala tusalu an ashabil jahim. Hakika sisi tumekutuma ubainishe haki kwa kubashiri na kuonya, wala hutaulizwa watu wa motoni kwa nini wakaingia motoni. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum